Poa mpenzi wangu, unajua tena ndo mida ya kazi hivi, nataka kutoka mara moja.
Mm. Eh, mm.
Kuna washikaji pale wananisubiria, si unajua tena gari ya kazi pale, bosi anatungoja.
Eh, sije ikakuacha basi,
Ehe. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, leo nitazingatia sana. Kwanza nitakuja mapema, kitu cha kwanza, alafu pia lile swala lako ambalo unaniambia kila siku, nitahakikisha leo nimekufurahisha.
ndio. Mm. Eh,
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, wewe usijali, mimi nitafika mapema tu leo.
basi sawa mpenzi wangu, mi nakuombea Mungu uende salama, lakini vile vile uzingatie kuhusu swala la pizza.
Mm. Mhm. Oh, pizza. Ah, basi sana.
Eh, pizza yani baby, leo usipoleta pizza, haki ya Mungu vile nakuwa pia na kunyima.
Mhm. Eh, mpaka huko tena.
Yaani nakupa wiki 3 nzima, yani mwezi mzima ugusi kitu na kunyima kabisa, mpenzi wangu, uzingatie.
Sigusi. Hilo limeisha. Nasemaje? Mimi nazingatia hilo limeisha.
Sawa.
Mimi nitakufurahisha leo. Alafu isitoshe nakuja mapema.
Kweli baby? Mm. Kweli eh, utakuja nayo.
Yaani leo nataka nikufurahishe. Pizza yako leo utakula pizza mke wangu. Leo utakula pizza. Kwa hiyo ehe, wewe niombe tu Mungu nifike mapema, alafu mambo mengine niachie mimi.
Nitakushukuru sana mpenzi wangu. Mm. Ah, sawa basi, nakuombea baby, uende salama hapo.
Leo utafurahia. Hapo baadaye. Ah, fresh.
Ya Mungu na kiletea pizza.
Alima, tuchukue picha. Nyingi wa imetoka vizuri.
Wow, chukua nyingine ngoja.
Hebu tuone, imetoka vizuri.
Ziko nzuri.
Sifaa huu jamani. Vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Ni Fauzia ama nakufananisha jamani, mashallah.
Yeye mwenyewe huyo.
Yaani mtoto vile vile tokea zamani. Yaani wewe hubadiliki tokea tunasoma, nakumbuka tupo darasa la tatu.
Mm.
Cheupe. Mimi nikajua basi utabadilika. Aise, kumbe ndo unazidi kunawiri. Vipi? Mishe zinasemaje?
Mimi niko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema, uendeleaje mwenzangu?
Aise, mimi nashukuru Mungu sema mtihani tu wa kawaida.
Kweli?
Hivi unajua nini?
Mm.
Mimi kwanza nimefanya vizuri kukutana na wewe.
Mm.
Mimi ninavyokuona unapendeza.
Kawaida yangu. Mm.
Lazima kuna vitu unakula mwenzangu. Hivi niambie siri ya mafanikio yako mpaka unapendeza, unazidi kunawiri. Unakula nini mwenzangu? Tuambie na sisi.
Kusema kweli mi kupendeza kawaida yangu ndugu yangu, kwa sababu nakula vizuri, navaa vizuri, yani natunzwa, nakula vitu vya high class, yani pizza, burger, yani
Au sio? Vizuri. Kwanza mpaka pizza. Uzie hapo hapo kwenye pizza. Unajua umenikumbusha kitu?
Kitu gani tena Mohdy? Jiache ucheshi wako.
Sio ucheshi dada. Unajua nini? Mimi sasa hivi natoka kazini.
Mhm.
Lakini asubuhi nilipokuwa naondoka pale, mke wangu kanituma pizza. Alafu sio baya zaidi.
Mm.
Sijui pizza yenyewe pizza, yani sijui nitaipata wapi, sijui nitaipata kwenye sijui kwenye bucha ama nitapata hotelini wala kwa mama kuuza mboga. Sasa unajua mimi nashangaa sana, mke wangu tokea juzi analalamika, oh, usipoliletea pizza mimi leo nakunyima. Unajua wewe rafiki yangu sana muda mrefu. Sasa mimi vitu kama hivyo siwezi kukuficha, lazima nikwambie nijue unanisaidia wapi.
Kweli najua.
Sasa hebu niambie hiyo pizza tunaipata pata wapi? Kwa sababu mimi hela sio kama sina, ujue hela mimi nayo, sema mimi mshamba.
Mhm.
Yaani najiuliza mimi pizza nitaenda dukani, nitaipata kibandani ama nitaipata bucha mwenzio? Yaani naomba tu uniambie, yaani kitu ambacho utanisaidia unielekeze tu mimi nitapata wapi pizza. Ikiwezekana uniambie kabisa sehemu gani.
Asubiri nikwambie, pizza kitu cha kawaida tu, mbona vyauzwa hapa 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 kwa mama ntilia pale kwenye kibanda kuuza maharage na chapati.
Naam. Mhm. Naam. Kumbe.
Ukifika hapo kumwambia nataka pizza, nakupatia pizza, na ukitaka kupika mwenyewe pia unapika.
Uhum. Kupika pia. Wewe unajua, ngoja wewe unajua.
Eh, unaweza. Najua, najua. Kwani sijui wakati mimi chakula changu?
Shozi limepata mjambaji.
Eh, nimepata kweli.
Unajua mimi katika maisha yangu kwanza sikutegemea sana kwamba pizza ni kitu cha kawaida.
Eh. Ah, yani pizza ni kitu cha kawaida.
Hebu endelea kwanza. Endelea kunipa biti nasikiliza. Mhm.
Mi naweza kufunza hata kupika, ukaenda kumwambia bibi yako na akapika, ama ukampikia mwenyewe laini tena
Kupika. Ii, mama, unajua mimi nitamfanyia surprise ambayo haijawahi kutokea.
kweli.
Ukiniambia masuala ya kupika, mi naweza.
Eh?
Sema sijui nanunua viungo gani mwenzako. Hebu niambie mi nanunua nini hapo mpaka nampikia.
Hapo kwa viungo hapo hapo umefika hapo.
Mhm.
Ukitaka kupika pizza, nikwambie siri sasa, nunua ukwaju, pilipili manga, hoho, katakata, bonda pilipili manga, katafute papai bichi.
Pizza hii. Ukwaju. Mama, hoho pia. Jamani.
Kuna mapapai humu mtaani, tafuta papai, kuna
Ii, mpaka papai. Aisee.
weka pale juu juu kama vile nazi, he, he, he.
Kama vile nazi almakuna. Ii.
Weka pale juu juu, yaani mwanangu, hiyo pizza tayari.
Mhm.
Na ukitaka kununua kama nilivyokuambia, eh?
Tayari. Mhm, napata wapi sasa kama kununua?
Yaani fomu ndio hiyo, kama kununua kwenye vibanda vya maharage, mama ntilie pale, mwambie mama ntilie nataka.
Kununua napata wapi? Maharage pia.
We Fau jamani, ah, mchana kweupe wamdanganya kaka wa watu. Kama hujui kitu simwambie sijui.
We Alima, Alima tafadhali, tusingililiane tafadhali, usiningililie tafadhali. Wapenda kuingilia maneno ya watu, lakini kuaga ha.
Masemo yangu ya kuoga, mbona usemi yako ya kudanga? Kakangu, mimi naona bora ukaondoka tu.
Labda umuulize kuhusu kudanga, lakini mambo ya pizza atakuchanganya.
Jamani. Mbona mnanivuruga? Mwenyewe nikajua ndo
Naomba uondoke.
Naye mbona usimwambie huyo mmoja wako?
nishapata. Aisee, mi bora hata niondoke maana mnazidi kunichanganya.
Ngoja uwangu mimi wewe kudanga. Udanga nini?
Yaani vipi lakini Halima mwenzangu, yaani mimi nataka nionekane mimi bomba.
Nini?
Lakini yeye mimi nilikuwa namuogopea tu, yaani atuonesini watu wa high class. Mbona naye yuko hivyo naye?
Sasa na wewe mbona hujanikonyeza?
Ah, hata
Ungenikonyeza tu kanchuna shoga yangu, mimi ningejua vipi sasa?
ukonyeze vipi wakati mtu yuko hapa, angekonyeza vipi angetujua.
Sasa si hivi polepole, kwani angeona?
Wewe pale pale mimi namuunda yani
Yaani ungenisogea ukanikonyeza, mimi ningekaa hapa.
ndugu yangu, lakini umenitoa fashion, mimi mwenyewe naonekana jinsi ndivyo, fafa ukweli.
Lakini si vizuri kama hujui mwambie sijui.
Nakula vitu angeenda kujua mwenyewe huku kujipikia mkwaju akamharisha huko mbele mbele. Mimi bora naonekana high class. Wewe ndugu yangu tuache bwana, lakini kesho usirudie, sawa?
Haya.
Kuja tupige picha tena.
Sijui hata tulikuwa tumefikia wapi. Hiyo hiyo.
Nzuri, angalia. Yani hapa natamani kutokee mwingine.
Hebu chukua nyingine. Nichukue peke yangu.
Tuchukue peke yako. Asa. Basi le asa harakisha nawe.
Nataka nikwambie.
Wow. Hii lazima tumtumie kwa Facebook.
Wow. Hii nitaipost.
Ndio.